Kesi inayowakabili watu watatu akiwemo wakili John Mwendwa, Sylvester Mwinda na Tom Wambua katika mahakama ya Kitui imekosa kuendelea hii leo, huku upande wa mashtaka ukiomba muda zaidi kabla ya pande zote mbili kuwasilisha mashtaka ama mashahidi kotini. Watatu hao wameshtakiwa kwa uharibifu wa mali ya mwanabiashara mmoja kwa jina Bernard Issa katika mgahawa mmoja ulioko mtaa wa Biashara Street mjini Kitui. Baada ya vute ni kuvute mahakamani, kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni tarehe 3 mwaka ujao.
To be represented. I get another.
The adjournment that is being sought is made in bad faith. Embarrass, humiliate the parties to this suit. Because it touches one of the senior most respected advocate of the High Court of Kenya, of this county.
I've just been handed over the file by the IO this morning. I've not had time to go through the file and to prepare. In the interest of justice, I'm seeking for an adjournment in order to have enough time to go through the file and prepare for the hearing.
However, the court is ready to proceed if Ms. Mutua is ready to proceed. But given the public interest in the matter, I will not be happy to force her to proceed without even having a chance to talk to the complainants who are in court.
Katika juhudi za kukabiliana na giza kwenye vijiji vya Salama, Athena na Kisiwa vilivyoko huko Thika, serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza kufunga taa za sola. Taa hizi zina